Niendelee kukuelekeza njia ambazo watu wanatumia wamenyamaza hawakuelezi, mimi nakuelekeza kila kitu. Kwa kutumia smartphone yako hapo ulipo unaweza ukawa unaingiza pesa kila siku. Kumbuka nilikutengenezea video juzi nikakuelekeza, nitakuongea na wewe njia ya kuingiza pesa. Unaweka bando kila siku, unaperuzi hivi, lakini wewe mwenyewe unaweza kujitengenezea pesa ukawa unaingiza dola 10 kwa siku, dola 15, au kwa mwezi unaweza ukaweka hata dola 1000 ukashangaa ukawa tu ndo kazi yako hiyo mpaka kuna kucha kuna amka. Sasa mimi naitwa Devota na kama huja subscribe, like na kucomment pia. Hebu andika kwenye comment kama umependa hii video ambayo naweza kukuelekeza au unaelekeza njia mbalimbali za kutumia tu smartphone unaweza ukaingiza pesa. Kama unaipenda andika hapo, endelea kutoa video kama hizi ili nijue kama unazipenda hizi. Basi huku tunaongea fursa za safari za kusafiri nje ya nchi, huku tunaongelea namna ya kutengeneza pesa ukiwa Tanzania, popote pale ulipo, hizi njia unaweza ukazitumia. Sasa kama hujasubscribe, subscribe, like na kucomment, afu ukishare kwa wengine nao wakijua, ndo Mungu anazidi kukubariki. Basi hebu nikuelekeze njia mojawapo. Kwanza inabidi ujue hizi social media pages au hizi mitandao tunayotumia huku nje ya nchi watu wanaitumia vizuri sana kwa kuingiza tu kipato. Ndio maana unasikia mtu anakwambia working from home au niko nyumbani tu lakini nafanya kazi. Huku hawafanyi kazi kwa nguvu, wanafanya kazi smart. Inaitwa don't work hard but work smart. Sasa nakuelekeza kama umependa hii video pia bonyeza ki thumbnail cha like.
Kama
Sasa twende kuongelea kuhusu hizi mitandao ambayo inalipa watu. Instagram inalipa watu, YouTube hii unayoiangalia hapa, kama watu hawakwambii nakwambia inalipa, inakulipa ukiwa umekizi vigezo fulani. TikTok inalipa, Google, kuna Google kutumia namna ya kutumia Google inakulipa. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umejirejista kwenye hiyo mitandao yote afu ukawa unaingiza pesa kila siku kwenye hiyo mitandao. Huku unaingiza dola 10, huku unaingiza dola 20, huku unaingiza dola. Hey, ndugu yangu, leo tuanze na kuongelea Instagram. Sasa naenda kukuelekeza namna ambavyo Instagram inaweza kaanza kukulipa. Hawahitaji followers 1000 my friend, hapana. Hebu nisikilize jinsi ambavyo unaweza ukatumia Instagram page na ikakupa.
kwa
Kwanza kuna namna mbalimbali. Kuna njia ya mtu kutangaza kwenye peji yako ambayo hiyo njia mpaka utimize uwe na followers wengi, ambayo hiyo ni njia ngumu, sitaki kuelekeza leo, ila unaweza ukaendelea mdogo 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 ukafika ndani ya miezi mitatu minne mitano, kama utafata hichi ninachokuelekeza, unaweza ukakuta watu wanaanza kukuwekea matangazo, wasanii na watu maarufu wote ambao unawajua Tanzania wanaingiza pesa, au labda kama hawajajisajili kwa kutumia tu vile mtu anafanya kituko fulani namna yoyote.
Pesa anaweza
Sasa ngoja nikuelekeze, achana na hiyo ya kwamba wanaweza kwa kutumia kwenye matangazo, kwa sababu ni njia ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo nitakuelekeza juu ya Reels. Kama umesikia kitu cha Reels, siku hizi kuna Reels na watu wakiview 1000 kuendelea, 1000 mpaka 11,000 kwenye Reels zako, unaingia kwenye system ya bonus ya Instagram na pesa watakumonetize. Baada ya kukumonetize wewe yani kadri ambavyo unaweza unaenda unaweka vitu unaweka vitu unaweka vitu, ndi jinsi ambavyo Instagram nayo inaweza kama umeona vibaji, sijui mimi nimeshapata vibaji kwenye Instagram yangu, ingawa mimi Instagram yangu sio business profile, lakini nimeshapata hivyo vibaji vya Instagram, sijui congratulations nini, kwa sababu ya views. Sasa reel yako inaweza ikawa ina view 1000 na zaidi mpaka 11,000. Kigezo cha kwanza cha Instagram kukulipa, inabidi profile yako iwe business profile. Kwa hiyo utaenda pale kwenye vidoti vitatu vya juu vya kwenye Instagram, kama sikosei ni kushoto. Ukimaliza pale, nenda bonyeza pale, angalia kwenye setting. Ukienda kwenye setting, watakwambia kama unataka kubadilisha hiyo profile yako kuwa business profile au kuanza tena kutengeneza profile nyingine mpya ambayo itakuwa business profile, kwa sababu ukiweka profile ya kibiashara wanajua kabisa wewe unafanya biashara. Kitu ukishamaliza sasa unaanza kuchagua, je, ni content au topics gani mimi naweza nikawa nina posti. Sasa unawezekana utaki wewe sura yako ionekane, Ukawa unaposti mambo ya mpira kama unapenda mpira, ukawa unaposti mambo ya kuogelea, michezo michezo, ukawa unaposti movie nzuri, movie hata hizi bongo movie, ah, jamani nimeangalia bongo movie fulani, jamani ni hatari. Ukawa unaposti nguo sijui nini, ukawa unaposti kupika. Kwa hiyo hebu chagua kitu ambacho unajua kabisa hawa wabongo wanapenda sana mambo haya, yaani kama ambavyo unaona watu wengine wanaposti udaku, watu wengine. Kwa hiyo na wewe chagua kitopic ambacho kila siku utakuwa unafanya na unatengeneza, unaanza kutengeneza reels. Reel inakuwa dakika 1 na saa nyingine unaitengeneza hiyo reel. Sasa katika kutengeneza reel, kabla hujaitengeneza reel, embu anza kuscroll na uende kwenye hizo reel kwenye nani zako zipo pale, utaona kwenye, kama hujui andika, nimekwambia comment, endelea, nitakuletea mpaka naweza kukuelekeza kwa matendo. Kwenye reels angalia reel gani au mziki gani wa reel watu wanautumia sana. Ukienda wakati una scroll utaona kwamba hii reel wameangalia watu 10,000 au kwenye hii reel ya huyu msanii fulani au nini wamepitia watu 10,000. Tumia mziki huo huo kwenye ile kitu ambayo utakuwa unaongelea kwenye Instagram. Kwa hiyo unachukua hiyo, unatumia hiyo audio kwenye hiyo reel. Kwa mfano unaangalia mbona katika msanii fulani reel wametumia au hii reel, unavyo scroll kwenye reel unaangalia watchers kwenye hiyo reel, watu wangapi wameangalia hiyo, utaona pale wanakuandikia watu fulani, viewers fulani, viewers fulani. Hey, na mimi natumia huu muziki. Ukitumia huu muziki unaweza kuelekea ukawa unazungumzia mapishi, unaweza ukawa unazungumzia biashara, unaweza ukatangaza hata biashara yako. Kwa hiyo namna yoyote wewe uko sijui unafanya utalii, unafanya sijui nini, modeling, namna yoyote unaweza ukatengeneza pesa kutumia Instagram. Ukimaliza hapo, wakikuona umetimiza viewers kuanzia 1,000 kwanza, ikifika 1,000 wanaanza kukutumia zile badges. Ikifika 11,000, hey, ndugu yangu wanaanza kukulipa. Unaweza ukaingiza ukajikuta unaingiza kwa mwezi hata dola 500 au dola 1,000, inategemea kwa sababu wanashindana na hizi mitandao mingine. Kwa hiyo leo tengeneza profaili yako ya kibiashara ya Instagram, chagua unataka kuongelea nini, hata kama we mwenyewe kuonyesha maeneo. Ukimaliza nenda kwenye hizo reel, kuwa unatengeneza reel kila siku kila siku kila siku, una post una post. Hii njia ambayo nimekuelekeza na naendelea kukuelekeza ni njia ambayo inaitwa content creator. Wale wote ambao unaona wako Instagram, wako TikTok, wanaongea ongea, mbona hawa watu huwa wako live, mbona hawa watu wanaingiza pesa? Ndo nakusanua sasa hivi. Kama upenda hii video, bonyeza kitufe cha kulike, share na wengine wajua, comment, endelea kama unapenda, na tutaongelea mambo yote, fursa za kusafiri nje ya nchi, fursa za kupata pesa. See you soon guys. Kama una swali lolote comment. Ciao ciao.